Hifadhi ya Taifa ya Jozani Ghuba ya Chwaka na Hifadhi Hai ambayo inajulikana kwa jina la Jozani Chwaka Bay Biosphere Reserve ni miongoni mwa hifadhi hai ya kwanza hapa Zanzibar iliyoteuliwa na UNESCO mwaka 2016. Sababu kubwa za kupandishwa hadhi kwa hifadhi hii ya Jozani Chwaka Bay ni kuwepo kwa bioanuwai nyingi ambazo nyingine ni adimu duniani.
Hifadhi ya Taifa ya Jozani ilipanda hadhi na kuwa hifadhi ya taifa mwaka 2005 na ikazinduliwa mwaka 2005. Hifadhi hii ilipelekea kuongezeka kwa ukubwa kutoka hekta 5,000 na kufikia hekta 21,274, ikiongeza vijiji vingine vitatu ambavyo ni Bungi, Jendele pamoja na Kikungwi. Hifadhi ya Taifa ya Jozani na Ghuba ya Chwaka pamoja na kuwa imepanda hadhi hiyo, vigezo vilivyotumika katika shirika hili kuipandisha hadhi ni ile ambayo imeshirikisha mgawano mzuri wa mapato baina ya jamii, mashirikiano ya kazi za uhifadhi pamoja na jamii, lakini na kuwa na viumbe adimu ambao havipatikani ulimwenguni kwingine ila ni Jozani, ikiwemo miti na wanyama kama vile kima na wanyama wengine ambao hawapatikani sehemu nyingine, ni Jozani peke yake.
When the rain season, the big part get flooded and some part become very weak.
Hifadhi hai ya Jozani Ghuba ya Chwaka ni mojawapo ya maeneo muhimu 35 duniani yenye bioanuwai muhimu yaliyotambuliwa na shirika la Umoja wa Mataifa wa Uhifadhi wa Mazingira IUCN mwaka 1994 kama maeneo ya ardhi au bahari ambayo yanaonekana kuwa na umuhimu mkubwa katika kulinda bioanuwai ikiwemo miti, wanyamapori na rasilimali asilia zinazohusiana na mila na tamaduni ambazo husimamiwa kupitia njia za kisheria au taratibu nyingine zinazofaa.
Tuna mgao baina ya serikali na wanajamii ambao wanazunguka hivi vijiji vinavyoizunguka hifadhi hii ya Jozani. Mgao wenyewe umegawanyika katika makundi makubwa mawili, sababu tunapokusanya mapato pale tunashirikiana na jamii, kunakuwa na risiti mbili kwa maana ya risiti ya jamii, lakini kunakuwa na risiti ya serikali. Kwa hiyo na katika risiti ya serikali kwenye mgao inakuwa ni 80%, lakini kwenye risiti ya jamii inakuwa na 20%, na hii inatokana na mradi wa kijamii ambao ni wa daraja la mikoko. Kwa hiyo huu ushirikishwaji kwenye mgao wa haya mapato baina ya serikali na jamii ndio uliopelekea hasa shirika hili kuona kumbe kuna mashirikiano ya kweli baina ya hifadhi pamoja na jamii. Lakini ukija kwenye kuanzishwa kwa zile kamati za vijiji vya vijiji tisa pamoja na hivi vijiji vitatu vya hifadhi hai, umepelekea pia kuipandisha hadhi kutoka kwenye National Park na kwenda kwenye hifadhi hai, kwa maana ya kwamba tunashirikiana nao kwenye masuala ya uhifadhi kwa kuanzisha kamati za uhifadhi na kushirikiana kwenye kutoa elimu ya uhifadhi.
Hifadhi hai ni moja ya maeneo yenye utofauti mkubwa katika ukanda huu wa visiwa vya Zanzibar. Hifadhi hii imesheheni aina mbalimbali za miti, wanyama ambao wengi ni adimu wanaopatikana Zanzibar tu na wengine wamo hatarini kutoweka. Hebu tuone umuhimu wa msitu wa Jozani kiuchumi na utalii.
Ukija kutembelea Jozani kama ni mtalii wa ndani au ni mtalii wa nje, tumesema kwamba hifadhi ya taifa ya Jozani inafanya kazi za utalii. Miongoni mwa kazi ambazo zinafanya ni kwamba utakapofika Jozani utapokelewa kwenye nje ya geti pale pana wakala wa PBZ, kwa sababu sasa hivi tumebadilika, pesa hatulipi kwa cash, pesa tunalipa kwa moja kwa moja kwenye account. Kwa hiyo anapofika mtalii anapokelewa getini, analipa, anapewa risiti, anakuja mapokezi pale, na atakapokuja mapokezi atapatiwa risiti mbili, kwa maana ya risiti ya serikali na risiti ya jamii. Baada ya hapo atapata maelezo kidogo kuhusiana na hifadhi, baadaye atapewa guide kwa ajili ya kupata maelezo na kuona hali halisi ya utalii katika maeneo yetu.
What do they eat? They eat plants and fruits?
Unapotembelea Jozani, moja ya kivutio kikuu ni sehemu ya kwa Joshi. Joshi ni Indian guys. Huyu alikuja Jozani na kuhozi eneo la Jozani kwenye kipindi cha miaka 1930 mpaka 1952 baada ya Waarabu kuondoka, sababu eneo lilihoziwa na Waarabu. Hao Waarabu baada ya kuondoka, eneo likawa huru. Mr. Joshi na akaja na kuhozi eneo. Na hapa tulipo kwenye mabaki ya kiwanda cha mbao cha Jozani, kama tunavyoona mataruma yake haya. Huyu alikuwa anavuna mitondoi, anavuna na kusafirisha mpaka Afrika Mashariki, na hapa ndo Zanzibar ikawa maarufu kwenye mambo ya utengenezaji wa majahazi kutokana na Mr. Joshi kuwa muuzaji mkuu wa mbao hii.
Hakika hii ndiyo hifadhi ya taifa Jozani Ghuba ya Chwaka na hifadhi hai, nyumbani kwa watalii na watu wengi wanaokuja kujifunza haiba ya viumbe hai wanaopatikana hapa.
Katika misitu tulionayo kama tunavyoiona, tuna msitu huu hapa wa miti ya juu, lakini pia tuna Wangwa ambalo ni kivutio kizuri sana kwa watalii ambalo liko kilomita 7 kutoka kwenye ofisi za hifadhi, ambapo unaweza kufika kwa kwenda kwa mguu kupitia njia za ndani, lakini pia unaweza kwenda kwa kupitia barabara ambayo ni njia tunaitumia kwa ajili ya kwenda kutembea na kukagua mazingira ya msitu. Msitu wa Wangwani, maeneo ya Wangwani ni maeneo yenye nyasi, lakini imezungukwa na misitu ya aina mbili, kwa maana ya misitu ya mikoko lakini na misitu ya juu. Na eneo la Wangwani lina kipindi cha mvua kinakuwa na maji mengi, lakini na kipindi cha bamvua kubwa, kwa sababu kuna mikoko, kuna kipindi maji yanaingia. Linapokuwa bamvua kubwa maji yanaingia mpaka kwenye Wangwa, kwamba yanakuwepo na mchanganyiko wa maji chumvi na maji ya baridi. Kwa hiyo bamvua linapokuwa kubwa maji yanaingia mpaka kwenye Wangwa. Kwa hiyo ndio maana tukaona kuna hii kriki ambayo inaonyesha miti ya mikoko inaweza kukuota katika maeneo yale. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunaliongeza kama ni eneo la kivutio na maeneo mengine ambayo tumeshayaweka kwenye mpango wa kuongeza vivutio katika hifadhi ya taifa ya Jozani.
Miongoni mwa faida zinazopatikana katika jamii ni pamoja na kuongeza mashirikiano mazuri baina ya serikali na jamii inayozunguka hifadhi. Vile vile suala la utoaji wa mafunzo mbalimbali ambayo yanawasaidia wanajamii kujiongezea kipato na kujikimu kimaisha katika shughuli mbalimbali.
Fahari tunayoona kubwa ni kwamba JECA inajulikana kimataifa na jamii inajulikana kimataifa kupitia miradi mbalimbali tunayoiomba. Watu wakija huku JECA tunaombea, tunakwenda kufanya kwenye jamii. Mradi kama huu hapa, mradi kama huu wote ni unakwenda mtu, watu wakubwa ni idara ya misitu. Hao ndio wanatuchechemua tuanzishe vitu ambavyo vitasababisha kupunguza uharibifu. Hapa tuna mategemeo ya kutumia vijana karibu 40 mradi huu ukikamilika. Na mradi huu ukikamilika, kwanza una eneo la hifadhi, tutafuga wanyama, kina mama wataweka mkahawa, watajenga mkahawa kwa ajili ya wageni watakaokuja hapa. Tunalo swimming pool pale, yote kila usafi ambaye hapa zaidi ya ajira 30 mpaka 40 zitatokea kwa vijana hao. Ni itakuwa ni faraja kwamba vijana 40 wakiwepo hapa, ule msitu wetu utakuwa salama.
Hapa tulipo ni moja ya eneo la Uwemajo, na Uwemajo ni umoja wenye mashamba Jozani. Sisi tunafurahia kuwepo katika sehemu hii kutokana na fidia ambayo tunaipata kutoka serikalini. Kwa vile fidia ile inatusaidia kuweza kuweka miradi mengine mbalimbali na vile vile tunapata kujikimu kimaisha. Katika eneo hili mtu ambaye atakayebahatika kutembelea ataona makobe ambao wanapatikana kutoka kisiwa cha Prison Island, lakini asili yake ni kutoka kisiwa cha Seychelles, ambayo ni aina ya pili ya kobe mkubwa duniani. Baadaye hapo ataona kasa ambao wamehifadhiwa katika bwawa. Baadaye ataona samaki ambao wanafugwa kitaalamu. Vile vile ataona chatu pamoja na kenge.
Mbali na miradi hiyo ambayo wanajamii wamenufaika kupitia hifadhi hai ya Jozani Ghuba ya Chwaka, bado kuna miradi mingine mingi ikiwemo ujenzi wa skuli, miradi ya maji, mradi wa mapango ya utalii, pamoja na kuendelea kukuza ushirikiano baina ya hifadhi pamoja na wanajamii wanaozunguka hifadhi hii. Kisiwa cha Zanzibar bado kitaendelea kuwa maarufu kwa kuwa na vivutio vingi ambavyo vinawavutia watalii kutoka nchi mbalimbali ndani na nje ya nchi yetu. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inajitahidi kufikia dira yake ya uchumi wa bluu kwa kuifanya Zanzibar kuwa miongoni mwa nchi zinazoongoza kwa utalii wa kimaumbile duniani.
Tumepiga hatua moja kubwa kuipata hifadhi ya taifa ya Jozani kuwa au kupanda hadhi kwa kupitia UNESCO kuwa hifadhi hai ya mwanzo ya Zanzibar. Hii inaifanya Zanzibar kuwa ni kitu cha pili zaidi ya Mji Mkongwe kupata hadhi za UNESCO. Hifadhi hii kwa kawaida katika hifadhi hai, katika scenario hii ya hifadhi hai itakuwa na maeneo matatu. Kuna eneo linaloitwa la kiini, hilo kazi yake ni hifadhi tu, na hilo kazi yake ni hifadhi ili bayoanuai zetu ziweze kuongezeka, ziweze kuona watalii waweze kuzipata na kuziona wazi wazi. Kwa mfano Kimapunju, katika eneo hilo watakuwa wako wamehifadhika vizuri bila kuwa na athari yoyote. Lakini eneo la pili ni eneo la bafa au eneo la kinga. Eneo la kinga maana yake ni kuilinda ile eneo la kiini lisitokee athari za aina yote. Lakini yote aina mbili hizo za maeneo zinakubalika na zitatumika kwa utalii wa kimaumbile, zitatumika kwa tafiti, zitatumika kwa elimu, lakini pia hazitatumika katika uharibifu wa mazingira kama vile kukata. Lakini eneo la tatu ni eneo tunaleta la transition au eneo la matumizi, na eneo hili litakuwa ni maeneo yaliyoko vijijini. Tutakuwa na mpango maalum yaliyopangiliwa kwa ajili ya matumizi ili yaweze kuendelevu, yaweze kuleta tija kwa wananchi, wanapohitaji kuni waweze kupata, wanapohitaji dawa waweze kupata, wanapohitaji kupumzika na kupata hewa iliyo mzuri waweze kupata. Lakini pia maeneo hayo watatumia kwa kufuga, watatumia kwa kulima, watatumia kwa kila shughuli za kimaendeleo. Lakini pia kuna maeneo ya misitu itabakia katika eneo hilo kwa ajili ya shughuli zao, pamoja na kuweka hali ya mazingira na hali ya hewa vizuri. Zanzibar inayo hifadhi hai, na maana hifadhi hai ni hadhi iliyotolewa na UNESCO. Maana yake sisi kwa kushirikiana na UNESCO tunaweza kuitangazia dunia kwa nini hapa kukawa na hifadhi hai. Na maana yake tukitangaza na sifa zake, na sifa zilizozifanya hivyo, moja ni kuwa na bioanuwai nyingi katika eneo hili, yani utajiri wa viumbe vya asili. Na viumbe hivyo kwa sababu vinapatikana hapa tu, tukivitangaza kwa haraka na tukivitangaza, maana yake watalii wanaweza kuja kwa wingi na kuongeza pato la nchi yetu. Lakini sifa ya pili iliyotufanya tuweze kupewa hiyo hadhi ni kuishi kwa kushirikiana baina ya uhifadhi na jamii zilizopo, lakini pia na ugawaji wa mapato yanayotokana na utalii, kwamba yanakwenda serikalini lakini yanafaidisha na jamii zilizopo karibu na maeneo hayo.
Hivi sasa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kwa kushirikiana na Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar wanakubaliana kimsingi kuyatangaza na kuwakaribisha wawekezaji kuwekeza katika maeneo tengefu ya hifadhi hai. Huwezi kuielezea Jozani bila kuzungumzia mtondoo mama wenye takribani ya umri wa miaka 200, lakini huwezi kabisa kuacha kuzungumzia kimapunju anayepatikana Jozani, Red Colobus Monkey, ambaye uzuri wake ni wa kipekee na anapatikana Zanzibar tu. Miti na mandhari nzuri inayoonekana hapa inaendelea kuipa upekee hifadhi ya taifa Ghuba ya Chwaka Jozani na hifadhi hai kuwa kivutio cha wageni na watalii mbalimbali.
Karibu hifadhi hai Jozani Ghuba ya Chwaka. Karibu Zanzibar. Mimi ni Johnson Daba.
You can hear the marimba band playing sweet melodies across the land. Sweet, sweet melodies.
Zanzibar, oh Zanzibar, beautiful island of Africa. Zanzibar, oh Zanzibar, beautiful island of Africa. Zanzibar, oh Zanzibar, beautiful island of Africa. Everybody's getting ready.
Come across the sea.
Now is the time to sing and dance. Ooh, open your heart to let your spirit free. You can hear the marimba band